Until sahii mnakuja kusema mimi niliua Chira, eh? Mnakalisha nini pale, mnaniharibia jina tu. I'm not talking, I've not been talking to anybody.
Naamka, comment section zimejaa tu ati muuaji, ati kumbe ulikuwa na Chira. Guys,
Watu wangu, kujeni msikie vile Baba Talisha amejiseti. Kumbe Chira aliuliwa. Oh my God, kujeni msikie sasa mtu mwenye alianza kupigia Baba Talisha simu na muniambie ni kwa nini alikuwa na record. Sikizeni, ndio huyu.
Akanipigia saa 8 na 41 and then akanipigia tena, ndio hii hapo.
Sasa nakuambia kuna hii kesi nimesikia uvipi.
Poa. Eh?
Sasa mimi nakupigia juu kuna hii story nimesikia BRIAN CHIRA ati amepass.
Eh? Ati Chira?
Eh, huyu anajitanga sijui TikTok sijui BRIAN CHIRA
Nani amesema?
ameangushwa na boda jana usiku.
Eh? Eh?
Sasa hawa basi jamaa mwenye amenipigia wanasema tunatafuta watu wao.
Eh?
Sasa mimi nikamwambia mimi siwezi post TikTok juu mimi si mtu wa TikTok sana, mimi nakuanga tu ile za kuview tu.
Aliangushwa wapi?
Hii pande ya Kahigo, pale Kahigo
Eh.
on Ruaka.
Ruaka.
Mimi niko based Ruaka ya
Pia mimi uka Ruaka.
jana usiku. So ni simu nimepigiwa.
Eh?
Nikaambiwa. Sasa mimi nikamwambia mimi sijui watu, labda niulizie TikTok.
Ebu huyu demu atuambie alitoa namba ya Baba Talisha wapi before we continue.
Sasa namba yako nimetoa TikTok.
Okay, swali langu liko hapa. Huyu dem mwenye aliona BRIAN CHIRA akiangushwa na motorbike amesema namba ya Baba Talisha alitoa kwa TikTok ndio akampigia. Okay, huyu dem alinini? Kuna mtu mwingine alikuwa amempigia simu. Ni nani huyo? Atuambie saa hii. Anafaa kuwa ndani, Baba Talisha anafaa kuwa ndani, au wote wanapaswa kuwa ndani wakijibu mashtaka?
So nani amekupigia simu?
Na hata nikutumie namba yake yo, akupe information.
Eh? Sawa.
Okay.
Okay, Baba Talisha, sasa tuambie tuko kwako. After sasa kupewa hiyo information na huyo dem, after kukwambia ametoa namba kwa TikTok account yako na mwenye amempea information akakutumia namba yake, mtu wa kwanza kupigia simu alikuwa nani? Tupeleke na rada my friend, kita kuramba. Unaona, wacha Baba Talisha nikwambie, wewe ndio umeharibu ukaenda ukaelezea hii kitu, na sijui ni kwa nini ulikuwa una record na ni kitu ya kitambo. Why were you recording? To whom did you wanted to reach? Okay, tuambie ulipigia mtu wa kwanza, mtu wa kwanza ulimpigia ni nani? Ndio uone vile kitakuramba. Twende nalo mzai.
So the first person I called was Mwiti. Namba ya Mwiti iko hapa. I called Mwiti, that was the first person I called. Mwiti nikampigia simu but
Oh, kwa hivyo mtu wa kwanza alikuwa Mwiti. Okay. Aliongea akasema nini?
Mwiti.
Hakuwa anaongea. Then akanicall na namba yake personal. Ndio hii hapa.
Halo.
Eh?
John, niambie.
We, ebu pigi yako nani? Chira simu.
Nani?
Chira.
Chira.
Sasa
Okay, sasa after kuambia Mwiti ukamwelezea, ulimwambia alipatia accident wapi huyo Chira, na ulimwambia kama amekufa, na ulikuwa unamwambia kama nani, kama nani?
Ya.
Kuna mtu ananicall anakanga Ruaka.
Ya.
Ananiambia jana Chira sijui alikuwa amebeba na boda na sijui ameangushwa place na sasa ananiambia ati amekufa.
Ya. Ati Chira amekufa.
Ati
Amekufia wapi?
Ati aliangusha sijui na pikipiki huko side barabara sijui ni ka something huko hivi. So ameniambia ananitumia namba ya
Akaangushwa like aje sasa? What do you mean?
Ati kwa pikipiki like aliangushwa chini.
Guy, hebu kuwa serious wewe positive.
Walai serious kidogo tu nichukue call yake na call.
Sasa like accident ama ni nini? Like akaanguka akaangushwa
Accident. Aliangushwa I guess kitu kaa hiyo.
like hospitali ama nini?
We tulia kwanza nikutumie namba huu msee. Alafu mko.
Yeah, please, please.
Aye.
Okay.
Aye.
Okay, please.
So that is Mwiti.
Okay, Baba T, kumbuka tuko na everything about you. Kuna mtu mwingine, a friend of yours, alikupigia simu, si ndio? Nataka tukupeleke tu polepole.
Because we have like everything. Tuambie ukweli. Kuna mtu mwingine alikupigia simu, right? A friend of yours. Hebu tuelezee, utajikoroga wewe mwenyewe.
After I called later, another person akanipigia simu, my friend anaitwanga Grace Joan, huwa mnamuonanga kwa TikTok.
Baba T, Grace Joan ni rafiki yako, ni TikToker, akakupigia simu, sasa akakwambia nini? Tuwekee kila kitu ndio utuambie kwa nini ulikuwa una record.
Akanipigia.
Hello?
Baba T, sasa
Poa.
nikuulize, mlikuwa mmeongea na Chira lini?
Eh. Chira hatujaongea naye off late. Kuna hata mtu amenipigia tu simu saa hii. Ananiambia sijui ati Chira aliangusha na pikipiki jana, sijui juzi. Na ati amepass. Guy.
Si ndio nimesema hata nikucall unaweza kuwa haujui. Hata mimi nimeambiwa saa hii.
Guys, Prince Mwiti alisema wakati ambao Chira alikufa, yeye alikuwa Malindi vacation. Huyu Joan, beshte yake Baba T, anasema ya kwamba ati hiyo siku yenye Brian Chira alikufa alikuanga na Mwiti. How is that making sense? Why are you guys confusing us? Baba Talisha, wacha kujielezea, utaharibu kila kitu na utajieka kwa moto kabisa. Hebu sikizeni vile John rafiki ya Baba T alisema, guys.
Ati walikuwa na kina Prince Mwiti, kulikuwa na nini hapa Joa. Akasema anataka kushuka.
Guy.
So hiyo time ndio aligongwa.
Sasa aligongwa na msa pikipiki ama?
Sasa ni watu wa nduthi. Hata sijajua kama ni nduthi ama ni gari ilimgonga.
So the next person I called alikuwa msee, juu mimi nilikuwa niko wapi? We, acha tu niachie hapo. I didn't, sijakuja hapa ku explain anything. Mimi sitaki jina yangu ikuwe dragged anywhere. Sawa sawa. Sitaki jina yangu itajwe mahali popote, sitaki kuvuruta mahali popote. Just leave me alone. I'm going through a lot at the moment. Sawa. I'm going through a lot at the moment. Like, I have a lot. I have a lot that I'm dealing with. I have a lot. So sijakuja hapa kuexplainia mtu kitu. Sijakuja hapa kuongea kitu yote because mentally it's really draining me a lot.
Lakini Baba T, you are supposed to sue these people. Mbona wanasema wewe ndio uliua Chira? Imagine wanasema wewe ndio uliua Brian Chira. Hebu tuambie kuhusu hilo.
Until mnakuja kusema mimi nimeua Chira, eh? Unakalisha watu kwa live yako kusema mimi niue Chira ni gain nini? Eh? Nani angetaka kuua Chira ndiye again nini? Sometimes msijifanyenge nyinyi ndio watu wazuri sana kuliko even the family. Si ndio? You want to feel like you are now the hero because you want to be seen. Niue Chira ndo nini ikue? Because
Baba T, unajua watu wanaongea kuhusu 8 million na kuhusu kusaidia Brian Chira. Ati ulikuwa unataka kunini kitu hapo. Hebu ongelelea hiyo story.
Niliamua kusaidia the family, now it's also a problem because of the 8 million. Shosho was not even interested with the money. Hata yeye mwenyewe hakuwa anajua anaweza changisha pesa kama hizo from the world go. Hakuna mtu alikuwa anajua hata tunaweza changisha pesa kama hizo. Hata mimi mwenyewe sikuwa najua. I just decided to help the family because I was able to do that. Until sasa mnakuja kusema mimi niliua Chira, eh? Mnakalisha nini pale, mnaniharibia jina tu. I'm not talking, I've not been talking to anybody. Right now I'm dealing with my kid. Mtoto wangu ni msick. Bado nafanya vitu zangu. I'm trying so much not even to address anything or talk about anything. I'm still doing a lot of Mi mwenyewe tu, but still mnanitusi tu, mnaweka vikundi ndio muni. Anyway.
Mwiti wanasema wewe ndio uliua Chira. Umeona comment section yako? Mwiti kitakuramba we.
Amka, comment section zimejaa tu ati muuaji, ati kumbe ulikuwa na Chira. Guys, kama nilikuwa na Chira when Baba T was calling, guys, I was in Malindi. And
Mwiti, Baba T akikupigia ulikuwa wapi? Ebu tupe hiyo story by the way. Juu watu wanasema ulikuwa na Chira hiyo siku yenye Chira alikufa. Ebu tupe story yako sasa.
This is now the story. I was in Malindi. Baba T akanipigia simu and this is the phone call between me and Baba T. Baba T is telling me, pigia Chira simu, ameambiwa amekufa.
Of course tumesikia recording, lakini why were you recording? Kwani why were you recording? Why were you recording? What is the meaning of recording that audio between you and Baba T? What was the reason as to why you decided to record the phone call?
At first I'm like, ah, is it ukisikia vizuri kwa hiyo conversation yangu na Baba T. At first naambia Baba T like niko, ah, ili ni zile stories za Chira tu, najua anadanganya. Na unaona six, like I'm not taking him seriously at first. That is the first phone call alinipigia. The second phone call alinipigia, now it was him now confirming because nilimwambia anitumie namba ya huyo mama. Then akanitumia namba ya huyo mama. I called that woman mwenye baba alipigia Baba T first. Akaniambia alitoka, yeye alikuwa anaenda kazi 4 am. Alikuwa anaenda kazi 4 am, akapatana na watu wamesimama. Akapatana na watu wamesimama kwa barabara, akaambiwa like kwenda kuinquire ni nini ilikuwa ina happen, akaambiwa ni BRIAN CHIRA amegongwa na lori na kichwa imepasuka yote.
But Mwiti, for sure wewe na Baba T ile sijui kama mumejisikiza vile munaongea. Baba T amesema aliambiwa BRIAN CHIRA alianguka tu kwa motorbike akakufa on the spot. Wewe unasema uliambiwa Chira amegongwa na gari akapasuka kichwa. Guys, mkienda kwa Telegram yangu The Ivano TV yenye iko na ka emoji ka yellow profile picha, mutaona hizo zilikuwa risasi. Watu si wajinga bana. Mimi hata sitaki, mimi hata nataka tu Chira rest in peace, lakini you are complicating all these things. Mwiti and Baba Talisha, tulikuwa tumenyamaza, all of a sudden mumeleta hizi vitu. Will the family members of BRIAN CHIRA heal? Will the shush heal? Hizi vitu zimetoka wapi by the way? Kwa nini mumeanza kurudisha hii mambo? Ama ni spirit ya BRIAN CHIRA inawasumbua? Hebu tupe motion. Endelea.
That was the woman mwenye aliambia Baba T now. Nikamuuliza alitoa wapi namba ya Baba T ndo ampigie. Alitoa kwa platform yake. Alitoa kwa profile picture ya Faustin. Kwa platform ya Faustin namba yake imeandikwa hapo ya business. Hapo ndo alipigia Baba Talisha. Baba Talisha hakuua Chira. Baba Talisha alikuwa Mount Elgon na Twitter na Twitters in Kenya. Wanaitwanga TOK ama wanaitwanga TW ama wanaitwanga aje? Na Twitters in Kenya wanaitwanga aje? Ni TOK ama ni TO hiyo takataka mna huko hivyo. Alikuanga nao and I can naweza sema kulikuanga I'm also a tweep. I can testify and say Baba Talisha walikuanga na tweeps wengine. Wapi? Huko hivyo Mount Elgon walikuanga na nini na event yao huko hivyo na TOK. I can testify that and say it is true. Baba Talisha was not even in Ruaka when Chira akireceive your news. So guys, wachaneni guys, you people are here out going, you are going to destroy people's lives and your lives will continue. And I will not watch people destroy my life. I will not. This is a warning now. If you mention Prince Mwiti in anything related with Chira's death, make sure you have a lot of evidence, because I will now go, I'll drag you. I'll tena now below the belt. I think people here wananibeba ujinga sasa. Wanadhani Prince Mwiti ni gari, ni tuk-tuk. Yani I cannot do anything. I trust you me, I have received enough lions to hire a very good lawyer. In fact, a senior counsel. Unasikia?
I have received so many lions and universes to hire a senior counsel. That is a warning I'm telling you. Tuheshimiane na wewe. Tuheshimiane na watu. And I'm warning, if you are in every utterances you make about me, be very ready. Na si ati ndakukosa, nitakupata. Nitakupata. The first time was Peter Kioi alikuja hapa akasema nimeua Chira, nikanyamaza.
Okay, back to Githaiga. Githaiga, hebu tuambie hii maneno imefikia wapi ukiwa na Truth Watchdog na Peter Kioi. Hebu tupeleke na rada. Twende nalo Peter Kioi, mic kwako.
Case to DCI. Wako hapa wakiambia wamama wa US ati hii kesi it cannot be visible without me kupata pesa.
Ita kama mnataka evidence na drop saa hii.
Wacha nimali, wacha niongee Truth Watchdog.
Kama mnataka evidence na drop saa hii saa hii.
Just let me talk, Truth Watchdog. Let me talk. Just let me talk, baby. Let me talk. Kababa, wacha niongee. Leo tuko nawe bamba to bamba. Siko kwako. Leo tuko na wewe hapa. Let me talk. Thank you. I want to know why is it that kesi ya Chira ina prosecutiwa TikTok? People have been called murderers and I want to ask TikTokers, is it fair? Baba Talisha, we are the ones and the shosho of Chira na familia ya Chira ilisema Baba Talisha asaidie kwa mchango. We as TikTokers, kuna watu influential hapo TikTok walijaribu mpaka kuleta majina ya kina Obidandela, wakasema hii mchango ipeanwe kwa Obidandela, tukakataa, tukasema ni kwa Baba Talisha. Why does he have to be victimized because of that? If anybody, and I want to repeat, Baba Talisha alikuja hapa akatupatia makaratasi zile ambazo aliziona they are important for us. Don't come and